Kifo wakati mwingine kinaweza kuwa ni fursa. Inawezekana Muislamu akajiuliza, kipato au fursa ni ile ambayo inayoweza kumpa mtu maslahi ya kitu fulani. Hii ndiyo maana ya fursa ambayo watu wengi wanaifahamu. Lakini inawezekana vipi kifo kikawa ni fursa katika maisha yetu, hali ya kuwa wanadamu wanaogopa kifo?
Yako maneno ya Sayyiduna Ali karramallahu wajha yanayosema, thalathatun la budda an tastaqirra fi idhini, mambo matatu mwanadamu ukiwa unaishi duniani hakikisha ya kwamba mambo hayo matatu yamekaa kwenye akili yako ipasavyo sawa sawa. Jambo la kwanza, Sayyiduna Ali akasema, la najata min almaut, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kufa. Lakini jambo la pili akasema, la salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie. Na jambo la tatu, Sayyiduna Ali akasema, la rahata fi dunya, duniani hakuna starehe katika maisha ya mwanadamu. Mambo haya matatu Sayyiduna Ali akasema, ukiwa unaishi duniani
Ya kwamba yanakuwa yamekaa kwenye akili yako muda wote. La najata min almaut, there is no escaping from death.
hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kitu kinaitwa kifo. Ikiwa hali ndiyo hii kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kifo, vipi tunasema kuwa kifo ni fursa kwa mwanadamu katika maisha yake? Ndugu zangu, inatakiwa tutambue kwamba katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, kama kulikuwa na mwanadamu ambaye alikuwa anastahiki kuishi muda mrefu zaidi au kuishi milele katika ulimwengu huu, angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama hayyan wa baqiya. Lau kama dunia hii ingelikuwa ni yenye kudumu kwa watu wake, basi mtume angelikuwa hai na ni mwenye kubaki mpaka ulimwengu ungefikia mwisho, mtume angekuwa hai. Lakini aina Muhammad al'an, Mtume Muhammad yuko wapi hivi sasa? Muhammad tufi, Mtume Muhammad amefariki. Inaonyesha wazi kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kubakia katika mgongo wa ardhi. Na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani analithibitisha hili. Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani anasema, hakika ainama takunu dirikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa imara, basi umauti utakwenda kuwafikia pale ambapo mtakapokuwepo. Ima utakuwa katika nyumba yenye security kubwa, au utakuwa sehemu kuna walinzi wanakulinda, au pengine utavaa nguo za chuma ambazo ni bulletproof pengine. Lakini vyovyote itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu anathibitisha, ainama takunu udhirikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa imara, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atawadiriki na kitu kinaitwa kifo. Ndugu zangu, kifo ni fursa. Fursa namba moja tunayoipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta kitu kinaitwa al-maut, kuleta kitu kinaitwa kifo. Fursa ya kwanza ni kuja kumtengeneza mwanadamu ili awe na mipaka katika maisha yake na yale ambayo anayafanya, matendo yake ya kila siku, awe na mipaka, kujua kwamba kuna kitu kinaitwa kifo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka umauti na uhai, lengo ni kutaka kutazama nani miongoni mwetu ataweza kufanya matendo yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo lau kama isingelikuwa kuna kitu kinaitwa kifo, mwanadamu asingekuwa anajishughulisha na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu alikuwa anaamini pengine yeye ataishi duniani milele. Kwa hiyo angekuwa anaishi anavyotaka. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anauliza, ayahsabu linsanu an yutraka suda, mwanadamu anadhani ataachwa huru duniani aishi anavyotaka? Hapana. Ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kitu kinaitwa almaut, kifo, ili mwanadamu atakapokuwa anaishi kila siku akiwa anakumbuka kifo, atakuwa anatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo fursa ya kwanza tunayoipata katika kitu kinaitwa kifo ni mwanadamu kuweza kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, ni mwanadamu kupata msukumo wa kufanya amali zilizokuwa za kheri, kwa sababu anajua ipo siku ataondoka kuelekea katika maisha yake ya barzakh, katika maisha yake ya kaburini. Hii ni fursa ya kwanza. Lakini fursa ya pili tunaipata katika kitu kinaitwa almaut. Tunapata kitu kinaitwa social gathering. Social gathering maana yake kifo ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kuwakutanisha jamii mahala pamoja. Yaani ikitokezea mmoja wetu amefariki, wanaweza wakatoka watu Morogoro, wakatoka watu Mwanza, wakatoka watu Dodoma, Tegeta, Gongo la Mboto, wakaja Kinondoni kuja kumzika mtu aliyekufa, ima rafiki yake, mfanyakazi mwenzie, jirani yake, ndugu yake. Kwa hiyo kinapatikana kitu kinaitwa social gathering. Wanadamu au jamii inakutana pamoja kwa sababu ya kitu kinaitwa kifo. Katika moja ya vitu ambavyo vinatumia gharama kubwa sana ni kitendo cha mtu kutaka kuwakutanisha binadamu mahala pamoja. Wanasiasa huwa wanatumia pesa nyingi sana kuwakutanisha wanadamu ili waweze kuzungumza yale maneno yao ya kisiasa. Ima watatumia
Matangazo kwa kubandika mitaani, kuweka mabango, ima katika radio station au katika television, kote huko wanatumia gharama. Lengo ni kuweza kuwafanya wanadamu aweze kupeleka risala au ile message yake anayotaka kuwapelekea wale watu. Lakini kifo automatically kina uwezo wa kuwakutanisha wanadamu mahala pamoja, kitu ambacho ni aghlabu sana wanadamu kukutana mahala pamoja mara kwa mara. Kwa hiyo kifo ni fursa vile vile. Kwa upande mwingine kinapatikana kitu kinaitwa social gathering. Jamii inaweza kukutanishwa pamoja kwa sababu ya kitu kinaitwa kifo. Hii ni faida ya pili tunaipata katika kitu kinaitwa almaut. Lakini faida ya tatu tunayoipata kwa kitu kinaitwa kifo ni family get together. Familia zinakutana pamoja. Ikitokezea ndugu yako amefariki, utakutana na mtoto wa mjomba yako, mtoto wa ammi yako, mtoto wa shangazi yako. Tena ilivyokuwa ajabu ni kwamba kuna baadhi ya ndugu unakutana nao wengine hata ulikuwa huwajui. Unaanza kuelekeza, huyu mtoto wa shangazi yako, huyu mtoto wa baba yako mdogo, sio alikuwa wapi, huyu mtoto wa fulani. Na wengi mnafahamu misiba mingi ya sisi watu wa Afrika ya Mashariki, anapokufa ndugu yetu, basi jamii au familia huwa inakutana, na baada ya kuzika kunakuwa na vikao vya familia, pale watu wanaanza kutambuana. Kuna baadhi yetu humu kuna ndugu tunao, lakini hatujui kuwa ni ndugu zetu, na pengine mnakutana njiani, mnakutana kwenye maharusi, mnakutana katika harakati mbalimbali za kimaisha, mpaka siku kuwe na msiba, yule ndugu yako unakuja kutambulishwa kwamba huyu ni ndugu yako, unaanza kustaajabu, huyu nilikuwa nakutana naye mahala fulani. Kwa sababu gani? Umauti nao pia ni fursa. Kunapatikana kitu kinaitwa family get together, familia zinakutana mahala pamoja, na familia zikikutana mahala pamoja inakuwa ni fursa vile vile kwa familia kuweza kupatana. Kunapatikana kitu kinaitwa sulhu, islahi inapatikana baina ya familia. Tunatambua ya kwamba kuna baadhi ya wakati kunakuwa na migogoro katika familia, ima mtu kagombana na kaka yake, na mjomba wake, mdogo wake, shangazi yake, yeyote katika ndugu zako. Mara nyingi misiba ya Kitanzania au ya Kiafrika, watu wakikutana mahala pamoja, familia ndiyo inakuwa sehemu ya kuweza kuwasuluhisha wale ndugu waliokuwa wamegombana. Na mara nyingi katika misiba ndiyo ndugu wengi hukutana Na ndiyo fursa hiyo inatumika kuweza kuwapatanisha wale ndugu waliokuwa wamegombana. Kwa hiyo kwa upande mwingine vile vile, kinapotokea kitu kinaitwa kifo, inapatikana hiyo family get together, familia inakutana pamoja na kuweza kujadili mambo mbalimbali ya kifamilia. Kwa hiyo msiba hauji kwa lengo la kuja kuwapa watu huzuni peke yake, bali msiba kwa upande mwingine ukitazama inakuwa ni fursa ya kuja kuwafanya wanandugu kuweza kukutana mahala pamoja na wakaweza kuzungumza. Lakini faida nyingine tunayoipata ni kuweza kufanya istidad, ni kuweza kufanya maandalizi. Anapokufa mmoja wetu, mwanadamu mwenye akili timamu anaanza kuzinduka kwamba ikiwa huyu ameondoka, maana yake safari inayofuata inawezekana ikawa ni mimi. Kwa hiyo mwanadamu anapata ukumbusho wa kuweza kufanya istidad kuelekea katika maisha yake ya kaburini. Lakini pia kifo kinamkumbusha ya kwamba maisha ya duniani siyo yenye kudumu. Kwa hiyo anapokufa mmoja wetu pia ni fursa inawafanya watu wengine waweze kukumbuka kuwa maisha ya duniani haya ni yenye kupita, na kuna maisha ya mwanadamu ambayo anaelekea katika maisha ya kaburini. Kwa hiyo kwa mwanadamu mwenye akili timamu, akili iliyosalimika, atautazama msiba au kifo kama ni fursa ya mauidha kwa upande wake. Na ndio maana Mtume katika moja ya hadithi yake akasema, kafa bilmauti waidha, inatosha umauti kuwa ni mauidha, kuwa ni darasa kwa yule ambaye mwenye akili iliyokuwa timamu, akimuona mwenzake anavooshwa, anavoveshwa sanda, mnambeba, mnampeleka kaburini, mnamuacha. Mwanadamu aliyekuwa sawasawa lazima atapata mauidha, lazima atapata ibra, atapata mazingatio. Kwa hiyo kifo katika mtazamo mwingine pia ni fursa inayomfanya mwanadamu aweze kujikumbusha ya kwamba hapa duniani anapita, kuna mahala kwingine anaelekea. Na ndio maana Sayyiduna Ali akasema, la najata minal maut, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kifo isipokuwa yule mwenye akili timamu. Akiona anampeleka mwenzake kaburini, atakuwa anakumbuka kumbe ala, ipo siku moja na mimi nitaelekea katika maisha ya kaburini. Kwa hiyo ataanza kufanya istidad. Lakini pia katika ukumbusho huo, wakati anampeleka mwenzie kaburini, kile kitendo cha kwenda kumfukia mwenzie, akachukua machepe ya mchanga akawa anamfukia, pengine akawa anaongea mazungumzo ya Simba na Yanga makaburini. Kwa mwanadamu mwenye akili timamu atakuwa ana kumbukumbu kwamba ikiwa leo huyu anafanyiwa hivi, maana yake na mimi siku moja nitakuja nitafukiwa kwenye mchanga na watu watakaa pembeni, wataanza kupiga stori ya Simba na Yanga. Kwa hiyo umauti wakati mwingine unamkumbusha mwanadamu maisha yatakavyokuwa baada ya yeye kuondoka duniani. Lakini pia kubwa zaidi, niliwahi kuambia ya kwamba kuna kitabu kimoja kinaitwa Buddhism is my Religion by Birth. Mabudha wanaamini wao hakuna maisha baada ya kifo. Waislamu tunaamini kuna maisha baada ya kifo, maisha ya kaburini. Kitendo cha kwenda kumweka mwenzako kwenye mwanandani, kwenye sehemu ndogo sana, ukamlaza ubavu mmoja na ukamwekea na ubao juu na majani juu na mchanga juu, ni mawaidha ya kwamba kuna maisha ya kaburini. Kuna sehemu ambayo mwanadamu atakwenda kulaza na atakwenda kufanya maisha. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu itakukumbusha ya kwamba kuna hayatul barzakhia, kuna maisha ya kaburini ambayo mwanadamu atakwenda kuishi. Kwa hiyo hii nayo ni fursa. Umauti unapotokea mahala popote inamkumbusha mwanadamu afanye istidad. Na Mtume anaeleza ya kwamba kaburi ni kiwanja katika miongoni mwa viwanja vya pepo, raudha min riyadil janna, ni kiwanja katika miongoni mwa viwanja vya pepo. Lakini kaburi laweza kuwa shimo katika miongoni mwa mashimo ya moto, fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atukinge makaburi yetu yasiwe katika miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo ukimweka mwenzio unaanza kufanya istidadi, unajua ala, siku moja na mimi nitawekwa hapa. Hapa inawezekana ikawa ni kiwanja katika miongoni mwa viwanja vya pepo, lakini inawezekana ikawa ni shimo katika miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa kila mmoja anapoenda kuzika au ukifiwa na mzee wako, ndugu yako, chukua ile ni fursa, usichukulie tu kuwa ni huzuni, la hasha wakalla.
Chukua ile ni fursa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananikumbusha jambo la aina fulani. Hili ni jambo la nne. Lakini jambo la tano, Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta kitu kinaitwa al-maut, kitu kimeletwa kinaitwa kifo, maana yake anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kukutana na waja wake wale ambao wenye kuwa na mapenzi ya kutaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu mwenye akili timamu anachukulia umauti kuwa ni fursa ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad katika hadithi yake anasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yule ambaye mwenye kupenda kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu naye anapenda kwenda kukutana naye mtu huyo. Kwa hiyo kifo ni fursa ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana ukashtuka kidogo, na kinachomfanya mwanadamu aogope hii hali ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ni kathrati dhunub, ni ule wingi wa madhambi aliyokuwa nayo mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anaogopa kifo. Lakini mwanadamu aliyekuwa sawasawa hawezi kuogopa kifo, kwa sababu fursa ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye anaona ndiyo fursa kubwa katika maisha yake kuliko ni fursa yote. Na ndio maana masahaba walipokuwa wanakwenda vitani, walipokuwa wanakwenda kupambana, walikuwa wanatoa nafsi zao wakiamini ya kwamba wanakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume akasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yule ambaye mwenye kuwa na mapenzi ya kutaka kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu naye anapenda kukutana na mtu kama huyo. Sasa ukimuona mwanadamu anaogopa fursa hiyo ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake amejifanyia evaluation katika nafsi yake, anajiona hatoshi. Ukiona mwanadamu anaogopa kwenda kukutana na Allah, na hakuna fursa iliyokuwa kubwa kwa mwanadamu kama kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ukiona unaogopa kifo, maana yake umejipima matendo yako, unajiona kwamba hutoshi, unajiona kwamba mimi siwezi kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, sasa hivi itokezee umeletewa wewe mwaliko wa kwenda kukutana na rais wa nchi Ikulu, bwana, kumeletewa barua, rais atakutana na wewe. Kwa vyovyote vile utakuwa una shauku kubwa. Kwanza furaha itakuwa kubwa, lakini pia utakuwa una mashaka, kuna nini huko, kuna jambo gani huko? Kila mmoja anapenda kwenda Ikulu. Sasa ikiwa unapenda kwenda Ikulu kukutana na rais wa nchi, vipi usipende kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo kifo kwa namna nyingine ni fursa. Ndio maana nikasema almautu fursatun, umauti ni fursa ambayo mwanadamu akiitumia vizuri fursa hiyo anaweza kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Waislamu, khutba yetu ya leo tunazungumzia almautu fursatun. Umauti ni fursa, death is an opportunity. Kifo cha mwanadamu ni fursa ambayo inamkumbusha mwanadamu mambo mengi sana. Mojawapo ni family get together, familia kukutana mahala pamoja, ni social gathering, jamii kukutana mahala pamoja, lakini pia ni ukumbusho kwako wewe, lakini pia kufanya istidad, lakini pia kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie khutba yangu katika jambo hili ambalo tumekumbushana leo kwamba kila mwanadamu anapokuwa anafiwa na ndugu yake au jirani yake au mtu wake yeyote wa karibu au mtu yeyote akamuona amekufa, basi kile kitendo cha ule umauti kwake yeye akichukulie katika mtazamo ambao ni positive, sio negative tu kwamba kwa nini kafa, imekuwaje? Hapana, ichukulie kwamba ile ni fursa kwa upande wako. Hiyo itakufanya katika maisha yako ya duniani kila siku uongeze bidii ya kuweza kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Nakumbuka juzi niliwakumbusha kitu kinaitwa CI, Ni continuous improvement, na kifo ni katika moja ya kitu ambacho kinamfanya mwanadamu apate kitu iko kinaitwa CI, continuous improvement. Yani kila siku kutamfanya mwanadamu aongeze bidii ya kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Kila akimwona mwenzake amefariki, yeye atafanya jitihada ya kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Kwa hiyo kifo ni fursa pia ya kumfanya mwanadamu aongeze khairat. Tusiwe tunazika tu wanadamu wenzetu kisha ikawa hakuna chochote tulichogeni tulichoongeza katika ile misiba ambayo tumekwenda kuwazika wenzetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kuleta kitu kinaitwa almaut, maana yake inatakiwa wanadamu tuitumie hiyo kwa sisi kuwa ni fursa. Nimalizie jambo la mwisho. Katika moja ya vitu ambavyo watu wengi hawajui, unaposema neno almaut maana yake ni alintiqal min makanin ila makani. Unaposema neno kifo maana yake ni kuhama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Neno kifo almaut katika lugha ya Kiarabu maana yake ni alintiqal min makanin ila makani, ni kuhama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo mwanadamu kumbe anapokufa sio kama kila kitu chake ndio kimeisha khalas, la, bali mwanadamu kumbe anahama kutoka steji moja kuelekea steji nyingine. Ndiyo maana ya kifo. Na mwanadamu anapokuwa anahama, kwa mfano sasa hivi ukiwa unahamia pengine Kigoma, Tabora, Dodoma, unafanya maandalizi ya kule ambapo unakwenda kuhamia. Kwa hiyo kifo pia ni fursa inakukumbusha wewe kufanya maandalizi ya safari kwa ajili ya kule unapokwenda, kuna maisha mengine ambayo unakwenda kuishi. Kwa hiyo kila mwanadamu aondoke na ujumbe, atambue ya kwamba kufa maana yake ni kuhama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na kule tunapokwenda kuna maisha, na kila mwanadamu kwenye maisha yake huwa anafanya maandalizi, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na chakula, kuvaa vizuri. The same na maisha mwanadamu anayotoka duniani kuelekea katika hayatul barzakhia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja achukue fundisho hili. Tunapoenda kuzika au ukifiwa na ndugu yako, ichukulie ile nayo ni fursa. Mwenyezi Mungu hakuleta umauti kwa lengo tu la kuwafanya wanadamu wapate huzuni, hasha wakalla. Pengine unadhani upate huzuni pia, la la la. Mwenyezi Mungu ameleta umauti, kuna la kujifunza ndani yake. Tena wakati fulani umauti huwa unaleta faida nyingine, japo kuna mtu mmempoteza, lakini kuna faida inayopatikana kwa yule mtu kuondoka kwake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا سقما إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا خوفا إلا آمنته. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيم الصلاة.